Hili limeniumiza sana, hili limeniliza sana, raundi hii imeniuma sana. Nafuta chozi kushoto, kulia latiririka, nahisi maumivu, moyo unapata moto. NDUGULILE umetuondoka. Novemba 27, 2024, jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha walioaga dunia ukianza safari yako mpya kwenda kwa Muumba. Tuliisoma historia yako kama shujaa wa maendeleo Tanzania na Afrika. Sera zako za kulinda afya Afrika zilitupa matumaini ya dunia mpya salama.
Nafasi hii ni kubwa sana, na kwa Watanzania ni waahidi tu kwamba utumishi uliotukuka na kwamba nakwenda kuwawakilisha katika nafasi hii ya ukurugenzi.
Kabla hujatumikia cheo chako kama mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika WHO Afrika, na ukaacha ubunge wako Kigamboni, Dr. Faustin NDUGULILE umefariki dunia ukiwa nchini India. Kabla ya kifo chako, tunakumbuka ulihudumu nafasi ya mkurugenzi msaidizi wa huduma za uchunguzi Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii mwaka 2004 hadi 2006, waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari 2020 hadi 2021, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto 2017 2020. Dr. NDUGULILE, tulitarajia kukuona ukianza kazi kama mkurugenzi mkuu wa WHO Afrika mnamo Februari 2025 baada ya matokeo ya uchaguzi wako kuwasilishwa katika kikao cha halmashauri kuu ya WHO Januari 2025. Mungu ailaze roho yako mahala pema peponi. Watanzania tunakulilia maua tuliyokupa kwa cheo ulichokipata wala hujayatumia. Kwa heri, wasalimie huko uendapo. Mimi ni Hassan Magulumali na hii ni Media Wire Express.